Asubuhi mabibi na mabwana. Mimi naitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, mwanamuziki lakini pia mjasiriamali, mfanya biashara ndogo ndogo. Halo, halo. Ilikuwa ni majaribu kidogo, lakini wakaona NDELE pia zimekaa vizuri kwa vitu vikaribika. Kwanza kabisa ningependa sana kwa heshima na taadhima ni mshukuru, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri wetu wa Sanaa, Tamaduni na Michezo na Habari, Dr. Harrison Mwakyembe. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kuwepo siku ya leo. Kwa kweli kwetu sisi ni thamani kubwa sana. Kama unavyojua tasnia zote hizi zilizokuwepo hapa, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kiongozi wetu, na wewe ndio katika kila sekta ikiwa inafanikiwa kwenye hizi sehemu, basi wewe ndio mwenye mchango mkubwa, na tunashukuru sana kwa sababu njia unaotutengenezea inaturahisishia sisi kufanya kazi katika uweledi uliokuwa bora na kupata mafanikio, na tunaamini kabisa mafanikio hayo sio tu yetu bali katika nchi nzima. Shukuru sana, lakini ningependa nitambue marais wote wa kutoka katika vyama na taasisi tofauti tofauti. Tunashukuru sana uwepo wako uwepo hapa, mzangu na michezo, wasemaji wa vilabu mbalimbali, wanamuziki na wacheza mpira pia, nashukuru sana. Mimi kwa kweli sio mwongeaji sana, sijazoea sana kuongea. Yaani sijui kuongea, mimi najua tu kuimba. Na hata nilivyoambiwa je, yani kikuchanganya. Lakini tu ningependa niwakaribishe, lakini kikubwa sana niwakaribishe ndugu zangu, kaka zangu hapa katika kipindi chao ambacho tunazindua leo cha Sports Arena. Labda tu niwaambie wageni ni kwamba licha ya kuwa ni miongoni mwa watu kuwepo hapa, lakini mimi ni shabiki mkubwa wa watangazaji hawa kaka zangu ambao wako hapa, na kuwa nao katika timu hii ya Wasafi Media kwangu mimi ni faraja kubwa sana, sababu wengi nimekuwa nikiwaona tangia niko mdogo, nikiwa nawatazama, na leo kufanya nao pamoja kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Lakini lengo kubwa na wazo la kipindi hichi kuja, tulisema tunaamini katika kila media au katika kila kundi la vijana tofauti tofauti wana mtazamo tofauti, wana mchango tofauti katika kila tasnia. Tukaamini na sisi katika michezo tuna mchango ambao pengine labda tukiweka utasaidia katika kushirikiana na serikali kukuza tasnia hii ya michezo. Sisi tunafanya muziki, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye muziki mambo yanaenda sio mabaya sana, mambo mazuri, especially tangia serikali hii iingie mambo yamekuwa mazuri zaidi. Lakini tukaamini pia tuna mchango, tunaweza kuna kitu kupitia tumekipata kwenye sanaa, tunaweza kuweka mchango pia katika michezo. Na ndio maana ikawa lengo kubwa. Na wakati nimepata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Rais wa TFF, tulizungumza vitu vingi sana. Tukazungumza cha kwanza kabisa kuona vipindi hivi ama kipindi hichi kikawa ni moja ya kitu ambacho kinasababisha michezo yetu inakuwa na sio kutia dosari, hususan katika nchi tofauti, kwa sababu kipindi kinakuwa kina nguvu. Unaweza ukaongea kitu kikaharibu timu, kikaharibu shirikisho lenyewe, kikaharibu katia dosari kwa serikali. Lakini kupitia kipindi hichi basi tukaja na tofauti, na tofauti huo ukasaidia zaidi katika michezo vitu kukua. Na niwashukuru sana kaka zangu ambao wako hapa leo, kiukweli kabisa wamekaa wamesuka kitu kweli kweli. Mimi sina taaluma kubwa, nilikuwa nakaa pale nasikia kile kisikia naona hakika vitu vitakuwa vitu. Kwa mimi niwakaribishe wao kaka zangu kuwepo katika timu na mimi na imani nao kubwa sana, lakini pia niwakaribishe nyinyi wa Tanzania mnaotazama sasa hivi, viongozi mliokuwepo hapa, Ya wanamichezo wenzetu katika kipindi kipya cha Sports Arena, lakini pia kuwatambulisha kaka zetu ambao tutakuwa nazo katika kipindi, lakini pia kuahidi kwamba Sports Arena ni nyumbani sasa michezo, na tunasema hivyo kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo, lengo mahususi ya kuanzisha kipindi hichi ni kufanya michezo yote hapa ikawa nyumbani, na mtu hawezi kuwa sehemu kuwa nyumbani kwao kama hana msaada napo. Kwa msaada wa kwanza ni kuhakikisha kwamba kila sekta ya michezo tunahakikisha kadri ya vipawa vyetu tulivyopewa na Mwenyezi Mungu kuvikuza kwa maneno yetu, kwa vitendo vyetu, basi vote vikafahamika na kukua sehemu tofauti tofauti.
Hapo watu wakiangalia huko utahisi ni wewe.
Lakini chingine pia kwa walikopo majumbani pia niwatangazia kwamba sasa hivi tunapatikana pia katika Azam. Kama walikuwa hawajafahamu, unaweza kutazama pia kupitia Azam sababu tuko. Lakini pia panapo majaliwa, Mheshimiwa Waziri, kuanzia kesho kutwa, yeye kuwa rasmi, lakini kwa sababu upo, acha tu niseme kuanzia kesho kutwa Wasafi TV itakuwa inapatikana DSTV Afrika nzima. Na Mheshimiwa Waziri, Wasafi TV ndio itakuwa chaneli ya kwanza ya entertainment ya kutokea Afrika Mashariki inayopatikana Afrika nzima. Niwashukuru sana ndugu zetu wa MultiChoice, ndugu zetu wa DSTV kwa sababu tuliwaambia lengo kubwa la Wasafi TV ni kukuza vipaji vya kutoka nyumbani kwenda katika nchi nyingine. Kuna kaka zetu wengi tofauti tofauti, wazee wao ndio walianza, walitanguliza kuanzisha media tofauti tofauti, zimetunyanyua, vimenyanyua vipaji vingi, na mimi ikiwemo. Media za Tanzania zimenisaidia mpaka kufika hapa. Leo kuja na wazo la media, tukasema basi media hii isiishie pale tu, iongeze zaidi. Tukwambie ndugu zetu wa MultiChoice kwamba channel yetu hii ipatikane kila upande, Nigeria, sijui wapi, na wao sasa waone vitu vyetu, sio sisi kuwatazama wao. Kwa hiyo kwa watu kwenye entertainment, burudani na michezo itakuwa ni fursa kubwa sana na sisi kuanza kuonesha uzuri wa vitu tulivyobarikiwa navyo. Kama nilivyozungumza mwanzo, Mheshimiwa Waziri, mimi sio mwongeaji sana. Ndugu zangu hapa ndo wataalamu wa hii kipaza sauti. Ningependa tu nimwalike, nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe tupe maneno yake. Naam, Mheshimiwa Waziri, karibu sana.